Imeshatoka. Hebu jitahidi kuomba msamaha, ndoa yako iwe safi. Tunaenda Efeso 5 mstari wa 25. Anasema, enyi wanaume, wanaume mpo? Wanaume mpo? Wanaume nao wakorofi. Hey. Yaani wanaume mwe jamani, vijana wa saizi hawafai. Haleluya. Mnasababisha ndoa nyingi zivunjike kwa ajili yenu. Haleluya.
Amina.
Wanaume, anasema mwanaume, mpende mke wako kama Yesu alivyolipenda kanisa. Mwanaume uliokoka, mpende mke wako kama Mungu, kama Yesu alivyolipenda kanisa, ili kanisa lisiwe na makunyanzi, ili kanisa lieleweke, lisomeke, ili kanisa lisiwe linanyoshewa kidole. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwanaume,
Amina.
mwanaume ndiyo kisababisho naye ndani ya ndoa. Mwanamke akitulia ndani, akiona yani kuna dosari, mwanaume ameanza, utasikia ameanza kucheka. Hey. Yaani mke wako ulimchukua wakati maziwa yanasema saa 6. Haleluya.
Amina.
Hukumchukua mwanamke maziwa wakati anasema saa 12.
Amina, amina.
Ulimchukua maziwa wakati anasema ni saa 6. Naomba tunza muda. Haleluya.
Amina.
Maziwa wakati anasema tunza muda. Hukumchukua wakati maziwa yanasema saa 12 nenda kalale. Hapana. Haleluya.
Amina.
Unamdharau mtoto wa watu, unaona kwamba amezaa mtoto wa kwanza akazaa wa pili, unamhesabia chakula unaanza kusema kibaya, wakati ulikuwa unakula kile kile. Alikuwa anaweka nyanya zile zile, kitunguu kile kile, mafuta ni yale yale, kukanga ni kule kule. Unaanza kusema mama fulani unaanza kupika chakula kibaya bwana. Ngoja kwanza nikale kwa mama ntilie. Alafu huku umeokoka. Unachafua kanisa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Mwanaume anasema mpende mke wako hivyo hivyo, kama hajui kuoga. Umewahi mpeleka bafuni? Haleluya. Umewahi mpeleka bafuni kwamba mke wangu twende tukaoge? Mwanamke tu anachukua maji anapeleka bafuni. Hausemi mke wangu siku ya leo tunataka tuoge wote. Naona yani sijaridhika, hujui kujisugua, nikufundishe namna ya kujisugua. Haleluya.
Amina.
Ndoa waliokuwa pamoja. Mwanamke anapoweka maji bafuni na anasema leo tunaenda kuoga wote. Haleluya.
Amina.
Anajisikia mwanamke kuna kalaa fulani kanakuja kwamba mume wangu kumbe ni wa kwangu. Nifikiri tuko wawili kumbe niko peke yangu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kuna kalaa kanakuja kwamba huyu ni ndoa yangu huyu. Inabidi nikikosea tu hapo sio wa kwangu, imenikata. Haleluya.
Amina.
Ukiona mwanamke hajui kuoga, kamnunulie gauni, mnunulie kitenge, chukua mafuta mazuri, chukua sabuni nzuri, mvalishe kama yule ambaye anampenda huko. Amina, amina, amina. Amina. Chukua mafuta mazuri, tena uzuri wake mko penye mpakani. Tunduma, Tunduma Tanzania, mafuta mazuri yapo. Mwogeshe mke wake, ukiona hajui kupaka, chukua mafuta weka kwenye mikono. Kwani ni dawa? Chukua, yani bwana njoo nikupakaze siku ya leo. Mbona yule fulani anapendeza, mke wa fulani anapendeza, na mimi nataka ubadilike kama yule. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Ukijua kumwogesha mke wako huwezi kutamani nje, kwa sababu naye ni mzuri kama wa kwako.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Mtoto wa watu ameshindwa matunzo. Akisema mume wangu kitanda kimechana, kwani wewe una mikono, nenda kanunue.
Vitenge vimeisha ukamchukulie vitenge. Usisubirie ukamchukulie mitumba kila wakati. Mke wangu anapendeza. Kwani mitumba walikuwa wanamnunulia, wanamletea mke wako? Haleluya. Mitumba wameleta kwa ajili ya kushindia.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mitumba wameleta kwa ajili ya ziada. Sio kwamba ya kanisani, sio kwamba ya safari.
Amina.
Hebu jaribu nenda sokoni, madukani, mchukulie gauni ili mke wangu sitaki unashindia shindia ili. Ili la kuvaa kanisani, ili la kwenye misiba na kwenye kulima ukoo. Haleluya. Haleluya. Yaani mke wako kila wakati mitumba tu. Anakuja Jumapili amevaa mtumba. Anaenda Jumanne anabadilisha ni mtumba. Anaenda Ijumaa anabadilisha ni mtumba. Haleluya. Haleluya. Hebu mpende mke wako. Hebu jitahidi kujibana mwanaume. Muda mwingine asijue kwamba umemwekezea dukani, wanawekezea kama hujui. Wanawekezea bwana, yani vitenge hivi nakipenda hiki kitenge mke wangu akivaa. Hata kama hana bobobo, hata kama hana tako, mnunulie kitenge kizuri. Haleluya. Haleluya. Hata kama hana bobobo, mnunulie kitenge kizuri naye ajisikie kwamba ameolewa.
Amina.
Haleluya. Haleluya wanaume.
Amina.
Ninajua mtaenda kutengeneza ndoa zenu.
Amina.
Eti na unasema mke wangu nimeona yani mchumba huu ni mzuri. Alafu na wenyewe ulivyo unene hivyo unakupendeza. We, nani atakwambia umenioa mimi nimekuwa ni mtumba? Haleluya. Ina maana unapomnunulia mke wako kila wakati mitumba, unamfananisha na mitumba. Haleluya. Unamfananisha na hawara, hujamfananisha na mke. Kila wakati mitumba, kila wakati mitumba, unamfananisha na mtumba. Jitahidi sana kumpenda mke wako, muweke sawa kama ulivyojiweka. Haleluya. Hata unapoongozana kwenye safari, unasema mke wangu namjua ni huyu hapa. Haleluya. Mke wangu ni huyu hapa. Kuna wengine baada ya kuonyesha mke wake anaonyesha mke wa shemeji yake, kwa sababu eti amependeza yule. Haleluya. Baada ya kuonyesha mke wako, wewe mke shemeji hapa ni yupi? Anasema mke wangu ni huyu hapa. Kwa sababu amevaa kiatu cha bei, nguo ya bei, amependeza, amepaka mafuta mazuri, eti anaonyesha mke wa mwenzie. Kamtunze wa kwako naye pendeza kama yule. Haleluya.
Amina.
Mwanamke ukifanya hivyo hawezi akatoka nje ya ndoa. Ukiona anatoka nje ya ndoa basi ni shetani mdogo. Ni shetani kama mashetani wengine. Haleluya.
Amina.
Mwanamke ukiona unamtunza, unamnunulia nguo, unamuogesha, anapaka mafuta mazuri, anakula kizuri, chakula kizuri, linatoka nje ya ndoa. Ile ni shetani mdogo, shetani kama shetani wengine. Haleluya. Haleluya. Ninajua bwana zenu wataenda kuwa